Wapendwa watazamaji, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo nikiwa na imani kwamba mko salama. Kama kawaida ni End Time Loud Cry TV, tumekuja tena na somo lingine ambalo ni nzuri, ambalo tunataka tuweze kusaidiana katika mambo ambayo tunayoyafanya katika safari ya imani. Maana safari ya imani inahitaji kila mmoja wetu kuweza kushirikiana, kuwa na umoja na kuweza kujua tunaelekea wapi, tumetoka wapi na tuko wapi kwa kipindi hiki. Na leo katika studio niko na walimu, tukianza na mwalimu anaitwa Gadi Juma. Unaweza salimia watu wa Mungu.
Na wasalimu wa mjambo.
Jambo sana. Asanti. Tuko na pia mwalimu Samuel Nzomo yuko pale. Salimia watu wa Mungu.
Nawasalimu mjambo.
Asanti sana. Siku ya leo tunataka kuzungumzia jambo fulani ambalo kwa wengi tunaweza sema ni kidonda ndugu. Tunazungumzia swala la mavazi. Unajua mavazi yako na sehemu kubwa katika maisha ya Mkristo. Vile unavyovaa inaweza ikaonyesha uko katika hali gani ama uko katika kiwango gani katika Ukristo. Maana mavazi yanaonyesha ama yanatoa kile ambacho labda kiko ndani ya moyo wa mwanadamu. Na leo ndio tunataka tuzungumzie kuhusiana na mavazi. Maana tukiangalia, kama wewe umekuwa ukifuatilia vizuri kwa mitandao ya kijamii na maeneo fulani fulani, utagundua kwamba sana sana tunapozungumzia hasa kama kanisa la Waadventista wa Sabato, utagundua kwamba dunia imeanza kuingia katika kanisa sana sana kuhusiana na swala la mavazi. Sasa sijui Mwalimu Juma Gad, ili swala la mavazi unalichukulia kwa njia gani ama kwa mtazamo upi kulingana na vile mahali tulipo sasa?
Okay, asante sana mwalimu. Na watazamaji, kulingana na swali la mavazi ni kwamba Wakristo wengi wanaonekana kwamba wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kulingana na mavazi. Na ningeomba kabla tuanze, ningeomba tuweze kuangalia kitu fulani hapa, ni kwamba mavazi. Jambo la kwanza, mtu wa kwanza kuvikwa mavazi alikuwa ni Adam. Na aliyevika Adam mavazi alikuwa ni Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu alipotoa mavazi, alikuwa na kusudi kwa nini Adam akuwe na mavazi. Si ni kweli?
Kweli.
Maana Biblia inasema hivi kwamba Adam aligundua kwamba wako uchi. So Mwenyezi Mungu akawapatia mavazi. Na sababu ya Mungu kuwapatia mavazi, walipatia mavazi kwa sababu ya uzuri na utakatifu. Asante sana.
Asante sana. Na Mwalimu Nzomo, maana kuna kitu ambacho amezungumzia kwamba Mungu ndiye amevika mwanadamu mavazi. Swala hili lina uzito gani katika maisha yetu kipindi hiki?
Unajua, tunaposoma Biblia, Mungu aangalii peke yake kwa maisha yetu ya kiroho peke yake. Mungu anaangalia pia miili yetu vyenye tunaiweka. Kwa sababu nitakapokaa vyenye Mungu anataka, maana alikusudia kama mwanadamu atavaa, avae kwa mpangilio wake. Sasa Mungu wa Biblia aangalii peke yake vyenye watu wanafikiria. Unajua leo watu wanasema duniani Mungu angalia tu roho peke yake. Sasa Mungu angalii roho peke yake. Kuna vitu anaangalia kwa mwanadamu ambazo kama nitaendelea pia kukua katika kiroho lazima pia iambatane kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa ndio unaona Mungu anapoumba mwanadamu inabidi kwanza amvike na amfunike. Lakini anapomfunika kuna kitu Mungu alitamani kwa mwanadamu. Na sijui kama tutasoma tu andiko hili moja tunapoendelea, Wathesalonike wa kwanza 5:23. Biblia inasema Mungu tunayemwabudu aangalii roho peke yake, anaangalia pia miili yetu tunaiwekaje. Unajua kuna ile unaweza kuwa mtu ameenda kanisani, anafanya ibada vizuri, lakini kumbe hajajiangalia pia nje. Sasa ndio nataka uweze kusikia venye Mungu anataka kuona nini kwetu. Sio tu kwenda kumwabudu kanisani, pia kuna kitu kingine anaangalia. Ndio maana akavisha mwanadamu, akampatia mavazi avae, ili pia watu wakiona wanaona utofauti ulioko kati ya mtu wa Mungu na mtu wa dunia. Wathesalonike wa kwanza 5:23.
5:23 Wathesalonike wa kwanza inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi, nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe ili tuwe wakamilifu na bila lawama, Mungu pia anaangalia miili yetu chenye tunaye. Sasa ndio unaona pia mavazi inachangia zaidi kwa maisha ya Mkristo.
Okay. Tunashukuru sana. Sasa swala hili la mavazi. Swala hili la mavazi unajua linaonekana kuwa ni kidonda ndugu.
Hasa sana tunavyozungumza, tunazungumzia Wakristo. Kumbe unapokosa kuvaa, nimesikia Mwalimu Juma umesema kulingana na mpango wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa hiyo ina maana tukivaa vibaya tunaenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Okay, asante sana. Kwa nini nimeleta hiyo story hiyo point ama hiyo mada kwamba tunapovaa na kinyume mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba unajua Mungu ndiye aliyefanya mbingu na nchi. Na kabla nchi kuweko mbingu ilikuweko. So mbingu ikiwa ni kwamba ni kumaanisha mbingu na jeshi yake yote ilikuweko. Biblia inasema kwamba malaika mbinguni na wazee 24 mavazi yao yanafika wapi? Yanafika chini. Kwa hivyo kuna mavazi tayari ilikuweko mbingu. Sasa Mungu alipoumba dunia akaipatia kilichokuweko mbinguni, ndio maana anasema kwamba mapenzi yako yafanyike duniani kama wapi?
Kama mbinguni.
Kwa hivyo kile kinafanyika duniani kinafaa kufanana kile kinakaa wapi? Kinakaa mbinguni. Sasa Mungu mwenyewe akaleta mavazi na akavika mwanadamu kwa mpangilio. Ndio maana Mwanzo 3, hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo, Adam baada ya kuanguka. Mungu afanya nini? 3:21. Inasema kwamba Mungu akajifanyia, by the way, Mungu akajifanyia kwa mkono wake mavazi akapatia nani?
Adam.
Adam, na akavika nani? Hawa. Sasa alipowavika, unajua kuna kitu moja anasema kwamba God is the master plan. Mungu ndiye anajua jinsi na namna. Anajua hivi, anajua kwamba huyu mwanadamu mavazi itakamsitiri vizuri inafaa kutoka hapa mpaka mahali fulani. Akajua mwanamke vivyo hivyo mavazi itakamsitiri vizuri kutoka mahali fulani mpaka mahali fulani. Sasa kwa hivyo Mungu ndio alikuwa na mpango na jinsi mwanadamu anafaa kuvaa na nini anafaa kuvaa. Maana tayari ilikuweko kabla Adam hajaumbwa, mavazi ilikuweko. Asante.
Okay. So, swala hili nafikiri tunazidi kulipata vizuri. Kumbe ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwanadamu kuwa na mavazi ambayo yatakuwa yanamstiri. Kwa njia nyingine tunasema ni ya kumstiri, mwalimu wangu.
Kweli.
Na sasa tunapoangalia katika swala hili, je, kuna mavazi ambayo Mungu anapatia mwanadamu kwa kipindi hiki? Mwanadamu ambaye anasema anamfuata Mwenyezi Mungu, kuna mavazi ambayo Mungu angependa mwanadamu avae hivi? Mwalimu Nzomo.
Nafikiria kabla niingie kwa hilo swali, niruhusu, maana Mungu hajatupatia peke yake Biblia, ametupea pia roho ya unabii. Na maana swali la kwanza lenye uliuliza, kwa nini mavazi na mbona Mungu alete mavazi? Ninaposoma kitabu kinajiita CH Counsels to the Church, page 600 paragraph 1, kuna jambo fulani inazungumzia pale. Maana unaposikia mavazi, unajua watu wengi wakisikia mavazi wanaona ni kama watu wanaingiliwa, lakini kuna jambo Mungu analileta. Kabla tuingie mavazi ambayo Mungu anakusudia yakuwe, niruhusu usikie venye roho ya unabii inasema. Inasema hivi, our words, yani maneno yetu yenye tunazungumza, our actions and our dress are daily living preachers. Sasa mahubiri ya kwanza, hata kabla hujanianza kunipatia Yesu venye anaokoa, kuongea kwetu, kuvaa kwetu kunadhihirisha kama sisi ni Wakristo. Najua kuna watu ambao ni vizuri wanaimba vizuri, wanahubiri vizuri, lakini sasa kule kuvaa kwao mtu anashindwa either huyu ni mtu wa Mungu kweli na ujumbe alio na. Ndio unaona tunaambiwa sasa kama tutavaa, inasema gathering with Christ or scattering abroad. Unaweza kuwa unafikiria unahubiri, kumbe unaenda kutawanya watu, kwa sababu vyenye unaongea na vyenye umevaa kweli jaonyesha Kristo ambao unafanya nini, unamuhubiri.
Unamhubiri.
Ndio tunaambiwa hivi, this is no trivial matter to be passed off what a jest. The subject of dress demands serious reflection and much prayer. Unajua watu wengi wanafikiria tu ni kuvaa tu. Ndio unaona kama unaenda kuvaa lazima uulize Mungu, kweli nikivaa hivi? Unajua Mwalimu Gada amezungumza, Mungu anasema tunapoomba tunaomba mapenzi ya Mungu afanye nini?
Yatendeke.
Sasa ninapovaa nafaa nijiulize, hii nguo kweli italeta mapenzi ya Mungu? Kwa sababu gani? Niruhusu nirudi kwa Biblia, maana umeuliza swali. Kuna mavazi Mungu anakusudia yavaliwe. Unajua Mungu anapoumba mwanadamu anampatia pia sheria imuongoze, si ndio? Na anajua hii sheria kama itatunzwa, maana ndiyo tabia ya Mungu, lazima mwanadamu aishi kwa hii sheria na aishi kwa tabia ya Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Sasa ndiye akatoa hili andiko Yesu anapokuja. Unajua Yesu anasema Mathayo 5:17 hajakuja kutangua sheria wala torati, si ndio? Amekuja kuitia nguvu. Sasa anapotia nguvu anaitia kwa njia gani? Hebu sikia Mathayo 5:27 ili tujue kama kuna mavazi Mungu alikusudia. Maana kama tunaenda na hii vyenye tunaambiwa na roho ya unabii, mavazi yetu yanabeba uzito mkubwa kwa venye tunavaa na venye tunafanya, inahubiri zaidi. Sasa nataka usikie hili andiko halafu tuulize Biblia kwa swali ambalo umelileta. Je, kuna mavazi Mungu alikusudia yavaliwe na watu wake kipindi cha mwisho?
Mathayo 5:27 inasemaje?
Mathayo 5:27 inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Kumbe kila mtu amtazamaye nani?
Mwanamke
Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwa nini?
mwake.
Sasa ili huyu mtu atazamwe na mtu, si kuna venye amevaa? Sasa tunafaa kuuliza Biblia. Mungu, kuna mavazi ulikusudia mtu avae? Maana tumeangalia kutoka pale Paulo amesema, anasema ya kwamba kile chochote unafanya kiwe kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mwenyezi Mungu. Na pia Mungu anaangalia kama unampatia utukufu kupitia miili ya nani? Sasa tunataka tuulize Biblia, je, kuna mavazi ambayo inafaa kuvaliwa na watu? Ndio Paulo akasema hivi, pati ya kwanza ya juu ya Timotheo wa kwanza 2:9 inasemaje?
Timotheo wa kwanza.
2:9 inasemaje?
Timotheo wa kwanza
2:9 pati ya kwanza kabla twende ya pili baadaye inasemaje?
2:9 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Ngoja kidogo. Kumbe imesema kuna mavazi ya kufanya nini?
ya kujistiri.
Yaani a modest dress, si ndio? Mavazi ya kujisiti.
Ya kujistiri.
Na nataka uelewe izungumzie pia wanawake peke yake, pia wanaume.
Wanaume
Maana dunia tunayoishi pia wanaume saizi wanavaa vifani hata zaidi ya wanawake, si ndio? Sasa inasema mtu yote ambaye anakiri uchaji wa Mungu amae mavazi yanayostiri uchi wake.
yanayostiri
Kwa njia gani? Tuanze polepole na wamama, si ndio? Maana kuna mpango wa Mungu alikusudia mavazi ivali.
ivaliwe,
Sasa mavazi yanayositiri uchi wako, yani inafunika uchi wako. Maana kuna msemo inasema chema chajiuza kibaya chafanya nini?
chajitembeza.
Chajitembeza. Sasa Mungu anasema ya kwamba vaa mavazi yanayositiri, yani yanayofunika. Sasa swali unafaa kujiuliza, unafunika wapi? Maana si Mungu aliumba mwanadamu. Sasa ili tuweze kuelewa mavazi ya kujisitiri, tunafaa turudi mwanzo. Maana Biblia inasema mwanadamu alipotenda dhambi, unaposoma Mwanzo 3 inasema alitafuta aprons akafanya nini?
Akajijengea.
Akajitengenezea, si ndio? Mungu naye alipokuja akapata huyu bado wako uchi, hajafanya nini?
Hajajistiri.
Hajajistiri, akaamua ilibidi mwanakondoo achinjwe amfunike uchi wa nani? Sasa kuna vyenye Mungu akuangalia, hata kama unamtukuza anaona kweli hujasitiri uchi wako. Sasa hii nguo ya kujistiri ni nguo kama
Kumbe mwalimu, kitu ambayo unalete pale ni kwamba kama wewe mwenyewe utaamua mavazi utakayoyavaa mbele ya Mwenyezi Mungu uko uchi.
Uko uchi. Kwa sababu gani? Mungu anapokuja kwa Adam, si wametenda dhambi? Adam akaona hapa nimeona niko uchi na mke wangu ako nini?
Ako uchi.
Hapa hakuna otherwise. Ni tuchukue matawi tujitengenezee mavazi tufanye nini? Lakini kizungu unaposoma pale inasema they sewed unto them aprons. Unajua apron ni nguo ambayo inafunikanga mbele tu. Si ndio? Haifuniki wapi?
No.
Inafunika tu, bora tu umejifuni.
Umejifunika.
Na Mungu anaposhuka kwa Adam anaona huyu mtu hapana. Inabidi sasa afunikwe upya te. Sasa ndio naona Mungu anafika mahali anasema ni kweli nimemuonyesha nguo ya kuvaa, lakini hata kama amejua nguo ya kuvaa kuna vile hafai kufanya nini? Sasa Mungu akasema hii ni nguo sasa, maana dhambi ishaingia, mnafaa muvae hivi na hii, lakini kuna ile mwanadamu anafaa avae na huyu asifanye nini?
Basi.
Ndio maana sasa inafika mpaka kwa wana wa Israeli, Mungu akiwaelekeza venye wanafaa kufanya nini. Lakini swali unaweza jiuliza, mbona wana wa Israeli wapatiwa haya maagizo? Ni kwa sababu pia na wao walienda wakaingiana na udunia katika nchi ya Misri, wakasahau mpango wa nani?
Wa Mungu.
Sasa ndio Mungu anaambia Musa andika hivi. Sasa twende tujue sasa mavazi ya kuvaa ni gani, si ndio? Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 sasa.
Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 22:5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Deuteronomy. Sasa kitu moja unielewe mtumishi, Mungu ndiye alikuwa the inventor of dress. Venye watu wanafaa kufanya nini?
Kuvaa
Kuvaa. Na sasa anaambia Musa, niliweka specifications mingi kuonyesha ya kwamba huyu ni mwanaume na huyu ni nani?
ni mwanamke.
Mwanaume avae hivi, mwanamke asifanye nini? Unajua kuna wale watu wazuri, siku ya ibada huwezi waona wanavaa nguo za wanaume. Lakini ikifika kwa event fulani kama music concert, music extravaganza, si ndio? Inapata ya kwamba wamekuja. Alafu ukimuuliza mbona umevaa hivi, mbona uko hivi? Na anaenda kuimbia Yesu, unafikiria ni kama ajui, lakini anajua, lakini amefanya nini?
Amekataa, si ndio? Sasa Mungu anapoumba mwanadamu anasema nataka ujue huyu ni mwanaume ako na maumbile yake na huyu ni mwanamke ako na maumbile ya nani?
Maumbile yake.
Sasa akaweka specification akafundisha mwanaume asivae mavazi ya nani na mwanamke asivae mavazi ya nani?
Ya mwanamke, Ya mwanaume.
Maana akivaa hivyo itakuwa ni machuki.
Ni machukizo kwa Bwana. Hebu shikilia hapo. Maana naona kuna mahali unaelekea. Mwalimu Gad, hapa kuna kitu ambacho mwalimu anakileta. Mavazi ya mwanaume na mavazi ya mwanamke. Tofauti ni gani?
Sasa mimi kabla niseme mavazi ya mwanaume ama ya mwanamke, kuna very vital point ningependa kuweka. Na hii point ni hivi, kwamba jambo la kwanza ni kwamba Mungu mwenyewe alipoumba mwanadamu. Kumbuka kwamba mwanadamu, Mungu anasema kwamba na ufalme wa Mungu ukae kwa wingi ndani ya roho yenu. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu yote ambaye amekubali Kristo, mtu yote ambaye aliinua mkono akasema kwamba nimekubali nikabatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ufalme wa mbinguni ukaa wapi?
Ndani yake.
Ndani yake. Sasa Mungu anataka wakati unakuja, wakati amekuja karibu na wewe, anafaa kuona utukufu hiyo yenye alifanya nini, alikuvika. By the way, kuna Counsels for the Church mwandishi anasema hivi kwamba mavazi ambayo Adam na Eve walivalishwa, japokuwa literally ilikuwa mavazi, lakini ilikuwa na symbolic meaning. Ilikuwa na yani kuna kitu kuna maanisha kwa ndani sana. Anasema Aaron alipovikwa mavazi, alivikwa mavazi literally and symbolic, unaona? So Aaron mavazi yake ilikuwa mavazi hivi kimwili kwa uzuri, alafu katika Ukristo kiroho pia ilikuwa na maana yake. So iko hivi, mjua watu wengi wanavaa mavazi, kuna siku fulani wanavaa mavazi, unaelewa? Kwa mfano kuna mwenye anavaa mavazi siku ya kanisa peke yake, amechagua mavazi kama kwamba hii mavazi ni ya kanisa. Lakini je, kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa mavazi yako ni kwa utukufu na kwa uzuri? Hiyo hapo ndipo tunafaa kuangalia sana. Unajua tukiconcentrate mavazi siku ya ibada peke yake, tutapoteza umuhimu wa mavazi hizi siku zingine. Maana kila siku Mungu anakaa ndani yetu. Tuko pamoja mwalimu?
Naam.
Sasa kama tungejua kwamba Mungu anakaa ndani yetu, hakuna siku tungekuja kujidanganya ati leo ni siku ya ibada, alafu kesho siku ya ibada naweza vaa tofauti. Hapana. Ndio mwalimu amesema kwamba Adam and Eve walipogundua kwamba wamefanya dhambi, walijitengenezea mavazi. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wengi hujitengenezea
mavazi.
Alafu Mungu anaambia hapana. Sasa mimi nakutengenezea. Sijui kwa hiyo mada, hiyo point. Anasema watu mara ya kwanza wanapokataa mambo ya Mungu wanaanza kujitengenezea Mavazi.
mavazi.
Alafu Mungu anawaambia kumbuka, mimi ndo nilikuumba. Najua mavazi unafaa nini? So Mungu anakuja kumtengenezea mavazi. Na ili Mungu amwambie kwa mavazi yake imetengenezea ifai kabisa, mavazi yake likauka. Si ni kweli? Ilikauka baada ya sekunde 3. Kumbuka venye Yesu anaambia wanafunzi. Mungu anawaambia hivi, hebu angalia maua. Anasema kwamba maua imevikwa kwa uzuri mno na inyauki. Lakini nini nafanya maua inyauke? Wakati maua itatoka kwa ile kizungu na kizungu sema stem ama kwa root. Maua ikingolewa kwa ile mizizi yake inaanza kufanya nini? Kunyauka. So ni kumaanisha Mkristo yote atakuja kujifanya mavazi ya kunyauka. Huo ni Mkristo ameng'olewa kwa nini?
Kwa stem.
Kwa mzizi.
Kwa shina.
Sasa yeye ana yoyote, yani shina yake haipati maji nzuri, haipati rutuba nzuri. So ni kumaanisha ndio maana Mungu aliambia Adam, tulia sasa, wacha mimi nikutengeneze
mavazi. Mpendwa mtazamaji, tunashukuru kwa yale mambo ambayo unasikia na nina imani kwamba yanazidi kukujenga. Tunaenda kuchukua break, tutakaporudi part 2 tunakuja kuingia kwa mavazi ya mwanamke ni gani na mavazi ya mwanaume ni gani, utofauti ambao uko pale. Mungu awabariki sana, tupatane katika sehemu ya pili.